Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hii video ambayo Malaika akaweza kuposti, alafu na kuuliza kwamba kwani kuna habari gani huko? Manake anauliza kuhusiana na issue ambayo Ricardo Momo aliyekuwa mwanaume wake kuweza kuoa mwanamke mwingine. So Malaika anauliza kwani kuna habari gani huko? Anawaomba waje wamueleze kitu gani ambacho kinaendelea. Huyu akaja akasema kwamba ex wako kaoa huko mtoto wa 2004, alafu ni mzuri kukuzidi wewe. Wewe ulichomzidi ni hayo makalio yako tu ambayo kwenye jua yanayeyuka. Yakaja akasema pia kwamba mijana mke isokuwa na shepu ina wivu na sie wenye mashepu yetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Malaika enjoy mama, Mwenyezi Mungu kakujalia. Malaika kaja akaweka emoji za upendo. Comment kama hizi ndizo ambazo anataka. Yakaja akasema pia kwamba we naye sasa huyu kajaliwa na Mungu, shepu ya kutengeneza unamshirikisha Mungu. Makalio yenyewe sasa yamekaa kama matairi ya mkokoteni, nayo ni ya kuonea wivu. Huyu akaja akasema hongera sana kwa kutiana moyo. Kwa sababu kwamba ise hizi dola zitakutoa roho. Yakaja akasema pia kwamba habari iliyopo, Ricardo Momo ambaye ni ex husband wako ameoa, lakini kama akijatokea kitu, sababu kaoa mwanamke wa kawaida tu, lakini akimbrandi vizuri masponsa wakimuona atapata angalau pesa ya kwenda kuongeza lipsi kama wewe. Ni swala la muda tu mai wangu. Yakaja akasema kwamba wanaume hawapendi hayo mambo, wanaume wanapenda mwanamke wa kawaida asiyekuwa na mambo mengi. Sasa hata mimi ningelikuwa mwanaume nisingekubali mke wangu avae nguo za uchi kama huyu dada, anaonekana kabisa anajiuza. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo mwanamke mwenye makalio anaringa sana kuliko mwenye degree. Yakaja akasema pia kwamba Ricardo Momo alitafuna kwa macho kwa analitafuna kwa macho kwa sasa hilo kalio. Yakaja akasema kizuri kama sio chako. Yakaja akasema pia kwamba eti wanakuita mtu wa maplastiki, nimelia sana ise. Yakaja akasema kwamba wakati wewe ndo unamuita hivyo, nimekuona umecomment kwa heshima. Kwa sababu kwamba kivutio cha Tanzania. Au yakaja akasema hayo makalio ukizeeka lazima uje kuyavalisha sidiria. Yakaja akasema kwamba Momo kaoa binti mbichi eti wanasema. Yakaja akasema kaka kauza fuso kanunua Subaru. Yakaja akasema wewe nimekushindwa tabia. Kwa sababu kwamba kuna habari kuwa kapatikana mwenye akili ila makalio hana. Yakaja akasema nyama ni nyingi mno hamna mifupa. Kwa sababu kwamba mwenye makalio anaringa kuliko mwenye degree. Da, this life. Yakaja akasema nalipenda hili lishangazi. Kwa sababu kwamba mzuri mwaya, una sura nzuri, umbo zuri, mashallah. Kwa sababu kwamba kwa mahitaji ya kusuka okay. Kwa sababu kwamba breach skin, surgical behind na shata. Okay. Na huyu akaja akasema biashara matangazo aisee. Kwa sababu kwamba kamuuguze baba amekatwa miguu. Huyu akaja akasema kiuhalisia sura unayo mashallah, ila shepu ni uozo mtupu. Yakaja sasa yaliyomo yamo au unatiai tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nyota bado hata ufanye nini. Kwa sababu kwamba kaka kaoa una hiyo habari. Kwa sababu kwamba akili zote zimeamini kwenye makalio. Huyu akaja akasema kwamba ukichezewa utachezewa mpaka na watoto wa mwaka 2000 kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba la, Momo sijui ana hali gani huko. Huyu akaja akasema hizo nazo ni hipsi au ni uvimbe. Huyu akaja akasema nimelia sana ise, eti wanakuita maplastiki. Kwa sababu kwamba kula maisha hakuna kitu kwamba kula maisha hakuna kitu huku dada yangu. Yakaja akasema kuna habari kwamba una kalio kubwa eti akili huna, sio maneno yangu lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba unaona umemaliza hapo, wanuka kinyesi kitupu, wanuka kinyesi kitupu. Sasa hivi hatutaki makalio makubwa. Yakaja akasema kalio likizidi sana linakuwa kama mzigo jamani. Yakaja akasema miguu imegoma kabisa kubeba kalio. Huyu akaja akasema pia kwamba ila nyie watu bwana wanafaidi aisee. Anayepumzika humo anaenjoy sana.
Kwa sababu kwamba Ricardo Momo njoo ucheke za ndani kabisa, ubaya ubwera huu. Yakaja akasema pia kwamba kuna kaka kaoa mwali mbichi sio mshangazi, inilokole nilokole kasema sio mimi. Kwa sababu kwamba kuna bajaji imenunuliwa, nimelia sana ise. Yakaja akasema mbili, mumeo wa zamani kaoa huko. Yakaja akasema be happy, live your life. You wanted to do kwamba you wanted to do, don't listen for negativity. Wanaume wanapenda kucontrol sana, ukichoka, kwamba wanaume wanapenda controlling, ukichoka achwa, atakuja apendane na wewe, kwamba atakuja anayeendana na wewe. Mwanaume hajakununua, ni rafiki yako, endelea kutanua mwili wako mwenyewe wasikuzingue. So hapa anasema wanaume wanapenda sana controlling, wanapenda sana kuendesha wanawake. Kwa hivyo hapa anasema kwamba ukichoka ondoka. Ukichoka ondoka. Hakuna mtu ambaye anakubali kunyanyasika katika dunia hii. Kwa sababu kwamba kuna vitu vinavutia ila vikizidi sana vinapunguza mvuto. Yakaja akasema too much is harmful. Kwa sababu kwamba kabisa yani mvuto wote unapotea. Kwa sababu kwamba nikajua mimi tu ndio naona ise huo mzigo sio poa. Yawe akaja akasema kwamba wazazi, ndugu, jamaa na marafiki tunavumilia fedheha nyingi sana kutoka kwa watoto wetu. Allah awajalie kujistiri tupu zao. Habari iliyopo ni mume wako wa zamani kaoa kitoto cha 2000. Wewe endelea kutikisa hizo plastiki zako. Kwa sababu kwamba hayo makalio bro kayaacha vipi? Una habari bwanako kaoa?
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.